Assalamu alaikum ndugu zangu, mapenzi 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 mapenzi, mahaba jamani, mapenzi yamebeba ulimwengu, mapenzi yanaendesha ulimwengu. Usipojua mapenzi ndugu zangu, utakufa, yani utaumia sana, hata uwe unayajua maisha kwa namna gani, lazima uyafahamu mapenzi. Leo nimewaletea tabia za mapenzi kitandani, lakini pia mahusiano na ndoa. Umjue mpenzi wako, umjue mume wako, ene sehemu zote, akiwa kitandani kipi anapenda, kipi hapendi, akiwa katika mazungumzo twazungumza naye, twatazamana, twashirikiana relation ile mahusiano, kitu gani kizuri nikimfanyia nitakuwa nimempagawisha na kadhalika, na so hivyo. Kwa hiyo nimetumia au nimeona nitumie njia rahisi na ya kueleweka, njia ya vidole. Ndugu zangu, tumie njia ya vidole kuweza kuelezea mambo ya mapenzi na mahusiano. Kwa hiyo waweza kumchagulia mpenzi wako kidole kimoja kati ya kidole cha mwisho au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada ama kidole cha gumba, au kujichagulia wewe mwenyewe, ukaweza kujua tabia zake za mapenzi na wapi wamuuzi na wapi ukimgusa utapata kumpagawisha. Lakini pia naweza sema darasa hili alina expire date kwamba lita expire. Hapana, waweza sikiza siku yoyote, hata ukimpata mpenzi mpya waweza kuja kumchungulia pia huku ukajua tabia zake na ukajua. Na wallahi moja kwa moja ninatumia sayansi kubwa sana na elimu kubwa, alhamdulillah, niko na walimu pia wakiniongoza kuweza kubaini kwenye mioyo ya watu na kwenye tabia zao kipi ambacho kinamata. Kwa hiyo tutaanza moja kwa moja na yule ambaye amekamata kidole cha mwisho kidogo hichi, kidole kidogo, kidole cha mwisho, tutaanza kumtabilia hapa. Kwa wale ambao wamewakamatia wapenzi wao au wao wenyewe wamekamata kidole cha mwisho, kidole cha mwisho kinatabiri kwamba wewe au huyo ni mtu ambaye anapenda mambo mapya, anapenda michezo na kutokuwa na utaratibu ule ule wa kila siku uliokaririwa. Kabla ya mapenzi, anachotaka ni mishangao, ni mtu wa surprise. Ukimpelekea surprise yeye anapagawa kweli kweli na kicheko. Pia anapenda mazingira ya utani na michezo ya hapa na pale ili kuchangamsha damu. Lakini kabla ya mapenzi hataki ratiba iliyokadiriwa. Akijua kila Jumanne saa 4 ndio muda, maana yake yani hataki ratiba zile za kukaliliwa. Tuangalie upande wa kitandani, anachofurahia. Anajaribu, yani kujaribu staili mpya, sehemu mpya ya kuchezea na ubunifu wa kila aina, lakini pia anachukia kukataliwa kwa mawazo yake ya kibunifu. Lakini pia ukimwambia hivi vitu havifai bila sababu ya msingi, utamfanya ajione mgeni kwako. Yaani ukimwambia hivi si vizuri bwana, mimi sitaki hivyo, alafu usimwambie kwa nini, yani umemkata mudi yote. So hivyo yani wanakuwa na tabia kama hiyo. Twende tukachungulie watu ambao wamekamata kidole cha pete. Utabiri unazungumzia hawa watu wa kidole cha kati kwamba ni watu ambao furaha yao inategemeana na furaha ya mwenza wao. Kabla ya mapenzi, anachotaka kusikia ni shukurani na zawadi ndogo ndogo. Anapenda sana kupewa attention, lakini anataka aone kwa juhudi zake za kila siku zikithaminiwa. Yaani anapenda akikuletea hata zawadi ndogo ushangae, ukamzungumzie labda huko kwenye vyombo vya habari kwamba mimi napendwa, nililetewa pipi siku moja. Lakini kabla ya mapenzi hataki ubinafsi. Hapendi mwenza anayewaza nafsi yake tu bila kujali uchovu wa hali yake. Unaposema kwamba mimi niko busy, sijui hapa nyumbani nimechoka na kazi, anapenda kusema na wewe pia umechoka. Kwa hiyo anapenda kupewa attention, hata kama amemfanya kazi kidogo usituke. Lakini kitandani anachofurahia, anafurahia kumuona mwenza wake anafurahia. Lakini pia anajitahidi kwa kila namna kumridhisha mwenzake. Hiyo ndiyo tarajio lake. Lakini kinachomkera kitandani, kutokushukuru au kutokuonyesha feedback. Ukikaa kimya bila kuonyesha kama unafurahia, anajihisi amefeli.
Kwa hiyo hata ukimdanganya kwamba oh, nimefurahia hatari sana huko vizuri, anajihisi noma hata kama umemuongopea. Sasa ni zamu ya kidole cha kati, ni zamu ya kidole cha katikati. Haya. Anasema hawa ni watu ambao wanaishi kwenye ulimwengu wa hisia, wanapenda romantic. Kabla ya mapenzi anachotaka ni connection ya roho na kiakili. Yaani yeye mapenzi yake ni hisia. Akiona una hisia na yeye anakuacha. Anataka maneno ya mahaba, kushikwa mkono na kusikilizwa. Anataka ajihisi kupendwa kabla ya kutamaniwa. Yaani anataka ajihisi kwamba wampenda kabla hukumtamani. Lakini hataki mazungumzo ya kibiashara, madeni. Yaani unapokuwa na yeye, acha kuzungumza madeni yako, sijui kule ofisini yule mfanyakazi kaniibia, au matatizo ya familia yenu, mimi sijui dada yangu ana hasira, sijui mama yangu aliniloga. Utajijua wewe mwenyewe, is up to you. Hataki kusikia habari za kwenu. Lakini pia na hii muda mfupi kabla ya faraka, yani kabla mjaingia kwenye kufanya mapenzi, hataki kusikia hizo habari. Lakini pia ukimletea habari za kipuzi puzi zinaua hisia zake hapo hapo. Yaani unamwambia sijui nyumbani nadaiwa kodi, hapo hapo hisia zinakufa. Lakini anachokifurahia kitandani, anapenda kukumbatiwa sana, busu nyingi na kuambiwa maneno matamu wakati wa tendo. Na kinachomkera kitandani, tendo la kiufundi bila hisia. Akihisi unafanya kama unamaliza wajibu, yani nifanye tu kwamba tu ni wajibu wangu tu kufanya naye nifanye, na huwa anajisikia vibaya. Anapenda kukuona kwamba una hisia. Tukachungulie kidole cha shahada, kidole cha shahada. Anasema huyu ni mtu anayependa mipangilio, usafi, umakini wa hali ya juu. Kabla ya mapenzi, anapenda mazingira ya safi, harufu nzuri ya chumba, mashuka yaliyopigwa pasi na usafi wa mwili wa mwenza wake ndio jambo lake la kwanza analolingatia kabla ya mapenzi. Haraka na fujo, hapendi kukurupushwa wakati bado anaona kuna vyombo havijaoshwa au watoto hawajalala. Yaani yeye anatamani muingie kwenye tendo labda usiku wa manane, dunia nzima mpaka mbu zishalala. Yaani hapendi ile sijui kuja TV inawashwa sijui huko sijui kuna watu bado wanasikika wakiangalia TV, hapendi. Lakini pia jambo ambalo analifurahia kitandani ni hatua kwa hatua. Anapenda mambo hatua kwa hatua. Na pia anapenda mambo yaende kwa utulivu na umakini, sio fujo za kiholela holela, hapendi. Kitu kinachomkera mpaka anaweza akakupiga teke ukaangukia huko, harufu mbaya na tabia za mvundo, yani tabia ambazo zinavunja misingi ya usafi na uungwana. Mambo haya, tabia ambazo zina katika, unajua katika mapenzi saa nyingine kuna tabia zinavunja usafi na uungwana wa mtu. Si kila mtu yuwaweza, kuna mwingine hawezi na hivyo. Kwa hiyo watu kama hawa wako na mifumo kama hiyo. Sasa ni zamu ya dole la gumba, kidole gumba. Huyu ni mtu anapenda kuongoza na kuwa na sauti katika kila jambo, katika mapenzi. Heshima na kutambuliwa, anataka kuona kuwa anathaminiwa kama kiongozi au muhimili wa mahusiano. Yaani aonekane yeye ndo mwamba. Lakini asante nitalipa. Lakini anapenda maneno ya sifa ambayo ndio hufungua hisia zake kwa haraka. Ukimsifia wewe hatari wewe, si mchezo na hivyo ulivyo, basi anapata hisia kwa haraka. Lakini pia kabla ya mapenzi, kubishiwa au kudharauliwa hapendi. Ukimpa changamoto ya kutokuaminika, basi humshusha hadhi kabla ya tendo na anapoteza hamu kabisa. Yaani ukianza kusema lakini oh jana hukuniridhisha, oh yani hapo hamu yote imeisha, imeendaga zake kwao. Lakini kitandani anapenda nini? Asante. Kitandani anapenda kuongoza mchezo. Anapenda kuongoza mchezo na kuona mwenza wake akijitoa kikamilifu kweli kweli kwa maelezo yake. Anafurahia kuona anaridhisha mwenza wake. Yaani ukiona wewe leo nimeridhika, yeye kwake burudani. Lakini pia hapendi uvivu. Hapendi mtu anayekaa kama gogo, hapendi. Anataka ni vurugu vurugu hatari humo ndani.